الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على هذا النبي الكريم سيدنا ومولانا Muhammad بن عبد الله بن عبد المطلب وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه غر الميامين. Amma baad, Mheshimiwa kiongozi wetu mkuu uliyejaaliwa kufika hapa wa Tariqatul Qadiriya na murshid wetu Sheikh Muhammad, lakini pia nimtambue Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kitongoni Himid bin Sheikh Omari Himidi Mkunda, diwani wetu wa kata ya Kitongoni, nakushukuru kwa kuwepo kwako. Lakini pia nimtambue mzee wetu, baba yetu, mlezi wetu Mzee Katimba ambaye yeye ni mwenyekiti wa UHDO kanda hii ya Kigoma. Kwa lugha nyepesi ndio mwenyekiti anayesimamia tamasha la urithi wa kihistoria wa mji mkongwe wa Ujiji Kigoma. Niwatambue viongozi wote wa Zawiyatul Qadiria mlioko, lakini mtambue Sheikh Hussein bin Amiri bin Sheikh Amiri Maftaha kutoka Mwanza, katibu wa kadhi mkoa wa Mwanza, idara ya mahusiano na mawasiliano kutoka Mwanza, na yote mliohudhuria katika hafla hii muhimu, wake kwa waume, kwa ujumla wenu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa upande wangu Sheikh Muhammad kanipa kazi ngumu sana, kuniambia mimi nieleze tarehe ya Sheikh Musa Rehani ni jambo ambalo gumu na haliwezekani. Nakumbuka juzi, mwezi mmoja au miwili uliopita, nilikwenda Kilwa, lakini kabla ya Kilwa tulikwenda Mikindani. Tukiwa pale tuna tabia ya kudodosa dodosa. Katika wazee wa mji wa Mikindani mmoja akatukimbilia na kutuuliza, nyinyi mnatoka Ujiji? Hapa sisi tunatoka Mwanza, lakini tuna asili ya Ujiji baadhi yetu. Akasema nani anatoka Ujiji hapa? Nikamwambia mimi. Akasema unamjua Sheikh Musa Rehani? Yupo? Hajambo. Nikaogopa kweli kweli, kwa sababu wazee wapo hapa, muda aliofariki haikuwa rahisi mimi kumjua sana. Asema alikuwa hapa, alikuwa hakimu hapa na amesoma kwa shekhe fulani, akatutajia shekhe yule, tukaenda mpaka kwenye nyumba yule shekhe alikosoma Sheikh Musa Rehani. Kwa hiyo nikushukuru kwa dhana njema dhana yako nzuri kwamba naweza nikamueleza mzee. Mwenyezi Mungu atuwezeshe sote tuweze kumueleza, na hivi ndivyo ilivyokuja kwenye Qur'ani kama alivyosema mwenyewe neno wadhkur. Kwa haraka haraka unaweza ukaziona aya sita zinakujia hilo neno tu wadhkur, kutajwa. Bali kuna mtu anaweza kusema wamekutanyika pale wamefanya dua, lakini kazi kutaja watu tu, kusifu watu tu. Hatukosei. Ukisoma Qur'ani surati Maryam aya ya 16 Mungu amesema wadhkur fil kitabi Maryam. Ukisoma surati Maryam aya ya 41 Mungu amesema wadhkur fil kitabi Ibrahim.
Kuna wadhkur rabbika fi nafsika, wadhkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtila, wadhkur abdana Ayyubu. Ziko na hizi ni zile zilizokuja kwa sigha ya wadhkur, lakini ziko nyingi katika habari ya kutajwa. Kwa hiyo mimi niseme hatujakosea, na mwanzo kabisa wa maelezo yangu nitoe kongole kwa familia ya Sheikh Musa Rehani kuandaa jambo kama hili, na nimeambiwa lina muda mrefu sasa kufanyika jambo hili, na Mwenyezi Mungu ametia baraka, limekutana na jambo linalopaswa kukutana nalo. Narudia tena, jambo hili limekutana na jambo linalopaswa kukutana nalo, nalo si jingine, ni jambo kubwa ambalo linafanyika katika mkoa wetu ndani ya hizi siku mbili la tamasha la Ujiji Day. Tukubali tusikubali, Uislamu katika mji huu na mkoa wetu hapa una nafasi kubwa ya kutengeneza tarehe ya mji huu, na ukiuzungumza Uislamu katika mji huu huwezi kuacha kumzungumza Sheikh Musa Rehani. Na nimefurahi watu waliokuja kwa ajili ya Ujiji Day na waona baadhi yao wako hapa. Nimefurahi kumuona Sheikh Kiembe kakaa mbali kule, kaja kwa dhiki kubwa tabu, kaamua lazima avunje baadhi ya mambo aje kwa ajili ya mahaba ya mji wake. Mwenyezi Mungu akulipe kila la khair. Lakini nimeona kina Katumba, kina Bilali, kina nani, siku nyingi sijamuona kaka yangu mzee Alikocha. Mwenyezi Mungu awalipeni khairi nyote. Sheikh Musa Rehani kwa mujibu wa tarehe alikuwa shekhe wa mkoa huu, alikuwa shekhe wa mkoa huu. Lakini ukiacha ushekhe wa mkoa amefundisha. Miongoni mwa wanafunzi wake ni Sheikh Alfani Kiumbe. Bob Dela yuko pale, nikikosea atanambia. Mimi najaribu kuuliza uliza watu wazima. Mtume amesema jalisul kubaraa, enyi vijana kaeni na wazee. Wa khalitul hukamaa, jichanganyeni na watu wenye hekima. Yani zile grupu zenu, maeneo mnayokaa, vijiwe somli mnavyoendelea kukaa na kuzungumza, mjichanganye na watu wenye hekima. Wasalul ulamaa, mnapokuwa na masala ya kuuliza waulizeni wanazuoni. Haya ni maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi nakaa na watu wazima hawa kina Bob Dela na wakubwa zao, kanambia miongoni mwa watu waliosoma kwake ni Sheikh Alfani Kiumbe. Yasemekana fiqh ya Sheikh Alfani amesoma hapa. Sasa unapozungumzia Sheikh Alfani katika uwanja wa ilmu ya dini na kutumikia dini, unazungumzia bahari kubwa, unazungumzia mtaro mkubwa, unaweza kufananishwa na Hormuz ambao ukizibwa huo na ukafungwa dunia itatikisika. Huyo ndio mwamba Khalfani Kiumbe. Lakini umwamba wake katika moja ya maeneo aliyopita unatoka hapa. Kwa lugha nyepesi, Sheikh Musa Rehani ukimsomea hitima usimsomee, ukimuombea dua usimuombee. Kila mwanafunzi wa Sheikh Alfani akifanya kazi ya dini, Sheikh Musa Rehani anapata. Ndio hata wale wenzetu wanaotupinga pinga kwa mambo haya, sasa nini bwana, kulu Allahu ahad Allahu samad, Mungu mfikishie mtume. Ah, mtume ana haja gani? Mtume anapata automatic. Ni kweli, lakini tuna wajibu wa kufanya hivyo kwa maelekezo ya Mungu. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wewe uelewi tu. Kwa Sheikh Musa Rehani Hili tunalolifanya hapa ni wajibu wetu kufanya kwa mtu ambaye ameleta nuru ya mji huu. Na nikisema unapomzungumza tu mwanafunzi wake mmoja Sheikh Khalfani, sio nuru ya mji, nuru ya Tanzania, nuru ya Afrika Mashariki. Na nawashukuru watu wa Ujiji Day, mwaka jana walipanga kwamba Sheikh Khalfani atapewa tuzo hata kama amefariki ya kutimiza miaka 100 toka kuzaliwa kwake mwaka jana. Yalipotokea aliyotokea tukaakhirisha, lakini naamini mzee Katimba kuna tuzo amemwandalia mwaka huu. Na hivi ndio tunafundishwa na Uislamu, wala tansau alfadla bainakum, msisahau fadhila baina yenu. Mahala ambayo tumefeli baadhi yetu ni kutotambua wema, uzuri uliofanyiwa na mwenzio, hata kama akiwa ana mapungufu. Alkamalu lillah, ukamilifu wa Mwenyezi Mungu. Mapungufu yatakuwepo kwa mtu yoyote. Madhali anapumua, madhali anakwenda haja, madhali hufika mahala akatembea na choo mwilini mwake. Na hapa ndio kwenye upungufu wa mwanadamu mkubwa. Yaani wewe huwezi kujiona bora, huwezi kujiona thamani wakati wewe muda wote, wakati mwingine unatembea na choo tumboni. Nani atembei na choo hapa? Nyanyua mkono. Hayupo. Kwa bwana mkubwa kama yule amesoma hapa Sheikh Khalfani Kiumbe, lakini kwa kauli niliyoisikia mwenyewe Sheikh Khalfani akisema, mimi hawa wakubwa zangu hawanitishitishi sana, kwa sababu mimi nimekaa kwenye ile darasa ya Sheikh Khalfani ya mwezi wa Ramadhani. Na kuna mambo nimemsikia mwenyewe anasema walipata kuja wageni kutoka Saudia, wamefika Dar es Salaam, wakapokelewa na Sheikh Ali Al-Buhri akiwa katibu mkuu wa BAKWATA. Akaleta taarifa Kigoma, ugeni unataka kwenda Tanga na unataka kuja Kigoma. Katika safari hiyo, kwa jinsi unavyoifahamu Kigoma, Sheikh Ali Al-Buhri anamwambia Sheikh Musa, anamwambia kwa jinsi unavyofahamu Kigoma itabidi tukuletee wakalimani. Yani akiamini kwamba wale Wasuudia watapokuja watapata tabu, lazima watu watoke Tanga kuja kutafsiri Kiarabu hapa. Sheikh Musa akamwambia haiwezekani, na hapa nakupitisha au twende pamoja kwenye nukta ya uzalendo, jambo ambalo watu wengi hawana. Hapa na kupitisha ama twende pamoja kwenye nukta ya kujitambua. Hapa na kupitisha ama twende pamoja kwenye nukta ya kufahamu neema alionayo mwenzako. Sheikh Musa Rehani alikuwa mzalendo, akamwambia Sheikh Ali Al-Buhri, Kigoma hatujafikia hatua hiyo, wewe waambie wageni waje na wewe washindikize, mkalimani watamkuta hapa. Sallallahu ala Muhammad. Nimefurahi kumwona mzee Kintu hapa naye katika wazee wetu hao. Asante sana, asante sana. Sasa Sheikh Khalfani analetewa taarifa, na inasemekana kipindi hicho Sheikh Khalfani alikuwa anaumwa. Ugeni ule unataka kuja, lakini pia kama unavyojua mji wetu, unajua wakati mwingine tarehe lazima isemwe kidogo, kuna kamtikisiko hivi wake katika sunna ya mji wetu, mtikisiko upate ikatokea, ndio tunamuomba Mungu atuondolee na isirudi tena. Kuna kamtikisiko hivi. Pamoja na mtikisiko, Sheikh Musa alimtaja Sheikh Khalfani. Sasa kwa hilo mpateni Khalfani, yani mimi sio mkoa na wasaidizi kwa katika hilo walioomba watu wa makao makuu, kwa hapa kwetu mpateni Sheikh Khalfani. Sasa wale wanataka msoma Qur'ani bingwa atakayesoma vizuri, sasa kwa hilo nendeni Kasingirima kwa Sheikh Abdul Muhsin Kitumba. Tunayasema haya ili watoto wenyewe wenye miaka 20, 25, 30 mfahamu wazee wa mji huu walivyoupenda mji na wakasacrifice. Hata kama alikuwa na maudhi moyoni mwake, alisamehe kwa heshima ya mji. Sallallahu ala Muhammad. Sheikh Musa Rehani anakataa wakalimani kutoka Tanga, anasema wapo hapa.
Sheikh Khalfani anafatwa, hasa mimi naumwa, lakini nitawapeni vijana wangu nani na nani, nitawapeni Abdul Qadir na nitawapeni Tofiki. Inasemekana akatolewa Abdul Qadir, wengi hamjui hilo jina Abdul Qadir mzee Mwibaizi, nawapeni tarehe. Ukisikia Abdul Qadir mzee Mwibaizi, usimuone vile alivyozeeka, amefariki, lakini alikuwa chuma naye kwa zama zake, wakati wanasoma Ghazali hiyo. Kwa hiyo Sheikh Khalfani akateua wanafunzi wawili, lakini katika wale wanafunzi wawili ikaonekana apite Sheikh Tawfiq Ibrahim Malilo. Sheikh Tawfiq akenda akawa mkalimani kwenye shughuli ile ya Waarabu kutoka Saudia. Na kule juu mzee Sheikh Abdul Muhsin akamchagua Sheikh Idris, yuko hai mpaka leo, muulizeni kama bwana Kabeke kule, huyu mtoto kasema maneno ambayo sio kweli, kamuulizeni. Kenda akamwambia, akatolewa Sheikh. Inasemekana pale uwanja wa ndege kabla wale wa Saudia hawajaondoka, alipitishwa mbele Sheikh Idris asome Qur'ani. Na kwa zama hizo inasemekana uwanja ulikuwa umefurika. Pale aliposoma Sheikh Idrisa, inasemekana wale Waarabu wote walitokwa na machozi na wakawa wanauliza huyu kasoma wapi?
Ya Muhammad.
Sasa ukija kwenye ukalimani huku ikawa ndio habari kubwa. Mwarabu akisema anafafanuliwa kwanza, Mwarabu anaambiwa huyu Mswahili kasema hivi, alafu linachukuliwa ile lake, wanaambiwa watu Waarabu mpaka wakauliza, na wewe ukasoma wapi? Kaambia akasoma huku chini. Mtu mmoja mwembamba tu hivi, na muda wote kavaa kikoi na kashati tu. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wakuja kumuona Sheikh Khalfani, wanafika wanamkumbatia Sheikh Kabeke, wanambusu. Sasa Sheikh Kabeke anambia jamani, sio mimi. Maana Sheikh Kabeke yeye alikuwa jamani, sio mimi mwenyewe huyu. Sasa mtu mwembamba tu shekhe, lakini ingiza mkono hapo uone. Kwa Sheikh Musa Rehani alionyesha uzalendo. Leo mimi naweza kuwa shehe wa mkoa nikaamua tu lolote na liwe, bora tupate aibu. Bora tupate aibu. Na wakati unajua, mfano leo utakuja kutuambia tunataka mtu atuendezee hauli vizuri. Sasa kama uko watafuta watu wa Kadiria, si wanataka tu tuaibike bwana. Lakini Sheikh Muhammad ukija na timu hapa tunasaa mzee wetu karahemewa. Maana leo hapa imeanza toka saa 3 saa 4. Taratibu. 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 Diwani anatuambia bana, kama mnaomba wengine fanyeni, kwa sababu pale huwa hawana haraka. Yaani wewe usije ukajiingiza wewe kwa sababu shehe wa mkoa wa Mwanza tu sasa watako wenyewe watapiga tu la ilaha illallah mpaka wamalize. Kwa hiyo mzee wetu Sheikh Musa Rehani aliyetukusanya leo ni mzee mzalendo. Haya tunayoyafanya yanamstahiki kufanyiwa, na ikiwapendeza familia, ikiwapendeza, mwe mnategea tegea zile tarehe za Ujidei, ili na sisi tukija katika kama hivi leo hivi tukitoka hapa tunaingia hapo kuanza zafa, na naombeni nyote tuwepo, tusomeni inshallah, tuonyeshe sharu ya mji. Mtume anasema hubbul watani minal iman, kuupenda mji ni katika imani. Yuko mtu anasema oh, najua hawa wanapoteza hela tu, wanapoteza muda. Tunapoteza muda kupenda mji. Mtume Muhammad anahama Makka, anahamia wapi? Madina. Anafika mpakani, bwana Mtume anageuka kutazama milima ya Maka, anasema we Maka we, kama sio mabwana kunitoa wallahi nisingetoka mimi, nakupenda Maka. Mtume anausemesha mji, sallallahu ala Muhammad. Bwana Mtume anatoka Maka, anatoka Madina, anatoka Maka anakwenda zake sasa Madina. Kumbe bwana Mtume anaumia, moyo unachomeka, bwana Mtume anapata tabu. Kwa sababu gani? Tunaswali kibla tukielekea Quds, Palestine. Kwa nini tusielekee Maka, mji niliozaliwa, mji wa mababu zangu? Bwana Mtume huyo anafika Madina, katika eneo linaitwa Quba. Kama wako mahujaji hapo wamefika eneo linaitwa Quba. Katika eneo hilo bwana Mtume jirani na Quba, wakiwa wanaswali, inasemekana swala ya dhuhuri, Malaika Ruhul Amin Jibril anapasua anga, anakuja kwa Bwana Mtume, anamwambiaje? Qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Yani satelaiti za kimungu zimemuona Mtume ananyongeka, zimemuona Mtume anahuzunika, zimemuona Mtume anasononeka kwa kuendelea kuelekea Palestina badala ya kuelekea Maka. Ndiyo Qur'ani inashuka, Jibril anakuja na ujumbe, anamwambia Nabii Muhammad, qad nara taqalluba wajhika fi samai, Mola wako amekuona kitambo, Mola wako amekuona zamani, unageuka geuka, unahuzunika we Muhammadi, unatazama mbinguni. Sasa Mungu anakwambia falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, kuanzia leo elekea kwenye kibla unayoiridhia. Kibla gani hiyo? Aelekee wapi? Kwamba hata kusali kwetu tunasali kwa mapenzi ya mji. Hivi tunavyosali tunaelekea Maka ni jambo linalotokana na mtu aliyeupenda mji. Kwa hiyo leo kuna jambo la kuupenda mji, kudhihirisha mapenzi yetu kwa mji. Tutoke tumeshikana hivi, tembea barabarani, tudhihirishe umoja wetu, tudhihirishe mapenzi yetu. Tuna wageni hapa kutoka sehemu mbalimbali. Nikiwaambia wageni wasimame mtashangaa hapa. Naomba wageni wote waliokuja kwa tamasha hili wasimame. Naomba msimame. Wageni, nawapeni taklifu, simameni. Simameni. Nisamehe lakini simameni. Mmeona? Asanteni, kaeni. Wala itakuwa aibu, itakuwa aibu. Wazee tusiwaone. Hao wageni wajikuta wako peke yao barabarani. Ni watoto wenu, lakini wageni sasa maisha yao sio hapa. Kwa mapenzi ya mji ni jambo kubwa. Sasa Sheikh Musa Rehani alionyesha mapenzi ya mji, akaziwia aibu kwamba hatuwezi sisi kuja kutafsiriwa Kiarabu, hatuwezi kuja sisi kusomewa Qur'ani. Sheikh Abdul Muhsin leta mtu, Sheikh Alfan Kiumbe leta mtu. Wazee wakapigana kupigania mji na ikazaa matunda. Moja ya matunda yaliyozaliwa ni safari ya Sheikh Alfan Kiumbe kwenda Saudia, Riyadh, katika msafara wa mashekhe zaidi ya 17 Tanzania. Tena ameteuliwa yeye akiwa hayumo kwenye orodha ya awali. Sheikh Alfani alikuwa hayumo. Baada ya kupambana hayo walioyakuta hapa, ndio wale Waarabu wanasema na huyu tunamtaka. Sheikh, ukiwa unajua unajua tu. Mwenyewe Sheikh Alfani maneno yake naomba kuyanukua, anasema vitu vitatu havitaki kampeni. Yaani vitu vitatu havitaki nini? Kwanza hela. Hela, itayo fulani ana hela, fulani ana hela. Vitu vitatu havitaki. Itafika siku inatakiwa sasa hela ionekane. Bwana, sasa hapa kuna mtu anaumwa na hakuna ufumbuzi, sasa aende India. Shilingi ngapi? Milioni 47. Mnaanza familia, mtoto wa kwanza mpaka wa 18, mmechanga 3,700. Hela haitaki kampeni. Lakini elimu haitaki kampeni, Sheikh. Akiwa mtu anajua anajua, na tuna wajibu wa kukubali anajua. Akiwa mtu anaweza anaweza tu, kama hatukubali ni tatizo, na lazima tuondokee na tabia za aina hiyo. Na la tatu, ucha Mungu. Haya ni maneno ya Sheikh Alfan Kiumbe. La tatu, ucha Mungu. Mtu akiwa mcha Mungu, mcha Mungu. Na usijifanye wewe mcha Mungu unatembea na majoho manini. Jua kali, tunataka mvua Sheikh, mwambie Mungu. Nanga zinapaa. Kwa nimalize maelezo yangu kwa kuishukuru familia na kuiomba ikiwa itawapendeza, mnaweza mkawa mnatazama tazama kule, au Ujiji Day unafanya lini, ili na sisi wengine tupate fursa ya kuja tushiriki shughuli ya mzee wetu, kipenzi chetu. Na moja ya kazi tunayotaka kuifanya hapa, ndugu zangu, ni kuhakikisha kwamba tarehe yetu inaandikwa na sisi wenyewe.
Hatuwezi kuwa wapingaji tu, hiyo tarehe uongo, hiyo historia uongo. Sasa ya kweli iko wapi? Dunia sasa inataka vitu vilivyoandikwa. Tunalaumu tu, huyu fulani kaandika kakosea, huyu kafanya. Hakuna. Tuandike sasa. Tutaandikaje? Na nyumba za wazee wa mji huu tumeuza. Tumeuza nyumba za wazee. Ukipita asubuhi baada salati alfajri unamkuta mzee Abdurrahman Sabur amekaa nje anasoma Qur'ani. Unaotoa mfano tu, sina maana ile nyumba imeuzwa, natoa mfano. Na nyumba za aina hiyo ziko nyingi, na nataka niwaambie dunia inakokwenda, kama hatukulinda turathi yetu tunakwenda kuangamia. Iko miji Zanzibar, iko miji Zanzibar ilikuwa inaitwa Madina kwa ilmu, kwa Uislamu, kwa ibada, lakini leo miji hiyo inaitwa New York, inaitwa Copenhagen. Maanake hakuna tena jambo, hakuna jambo, haijalindwa miji. Moja ya kazi ya UHDO ni kulinda miji yetu, kurudisha mapenzi. Nilikuwa naambiwa na mtu mmoja anasema yeye ana miaka 20 hajafika Kigoma, lakini anakuja kwa ajili ya tamasha hili. Tuna dada yetu mmoja anaitwa Maimuna, ni tamasha ndio limemleta, ana miaka 50, yuko Musoma pale, tamasha ndio limemleta. Na mimi nilikuwa nawaambia wenzangu, hili tamasha tutafanya iwe jua iwe mvua, hata kuwa hakuna hata ugali, tutakaa tu barabarani tuseme jamani Ujiji yo, basi afu tunaondoka zetu. Leo kwa hesabu nilionayo, naambiwa na wasaidizi wangu, tuna zaidi ya watu 100 wameshaingia hapa mjini. Mimi peke yangu kutoka Mwanza nina watu 50 na kitu, 55. Familia moja imekuja na watu 30. Inaitwa familia ya kina Masaganya Rajab Hamisi. Sikwambia waliotoka Dar es Salaam, sikwambia waliotoka Dodoma. Hawa wote wanaemea hizi siku mbili katika masoko ya Kigoma ya Ujiji. Watanunua shuka Ujiji, watawatembelea ndugu, watamtembelea babu, watamtembelea shangazi, watamtembelea mjomba. Na wakienda kutembelea wanaweza wakamfinya. Sina maana ya kumuumiza, watamfinya. Au vijana wanasema watamcheki. Katika siku hizi mbili kuna uchangamfu utatokea hapa katika mji, lakini tutapata dua za wazee. Na kama hivi leo tunaanza zafa, na baada ya zafa tutafanya kazi kubwa ya kuwaombea wazee wote wa mji. Huwa tunafanya za familia zetu, ya Sheikh Kabeke, kwa Sheikh Kiumbe, kwa Sheikh nani, kwa Sheikh Abdul Muhsin, zinafanyika. Lakini hii sasa inawaleta mashehe wote na wazee wote wa mji waliotumikia mji huu. Kwa hiyo shughuli ya Sheikh Mussa Rehani imepata na imepatia. Na wapongeza familia na waombeni tusiache uradi huu. Tuendelee nao. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Mungu na nyinyi atengeneze mambo yenu. Mungu ainue daraja zenu. Mungu awasamehe madhambi yenu. Na sisi sote tuliohudhuria kwa ajili ya bwana mkubwa huyu hatujakosea, na kwa baraka ya kazi aliyoifanya, akasomesha dini, akawasomesha katika hao waliowasomesha, wametusomesha, wamewasomesha walimu zetu na walimu zetu wametusomesha. Iwe sababu ya Mungu kumghafiria madhambi yake, iwe sababu ya Mungu kumweka peponi, iwe sababu ya Mungu kuifanya kaburi yake ni raudha min riyadhul janna, na asiifanye kuwa ni hufra min hufratin niran. Mwisho, lazima mji utuume. Nakumbuka wakati wa vita vya Ghuba, wakati Saddam, hii vita ya mwisho, anapigana na huyu George Bush mtoto, ilipopigwa Baghdadi, alitoka nje Saddam. Walinzi wakataka kumfuata, sasa nalia. Sasa unalia nini president? Asema pigwa leo Baghdad, mji wa Harun Rashid. Wana Ujiji, tunaweza kweli kuandaa sherehe za harusi na kuwaita mashoga kuja kushereheka? Wake zetu wanaandaa sherehe za harusi, wanawaita mashoga. Watoto wanaozaliwa kwenye mji wa Abdul Muhsin Kitumba, Watoto wanaozaliwa kwenye mji wa Sheikh Said bin Abdullah, watoto wanaozaliwa kwenye mji wa Mzee wa Mbegu, watoto wanaozaliwa kwenye mji wa Sheikh Baraka bin Ibrahim, watoto wanaozaliwa kwenye mji wa Sheikh Ibrahim bin Kabeke, watoto wanaozaliwa kwenye mji wa Sheikh Kiumbe bin Maksudi, watoto wanaozaliwa kwenye mji wa Sheikh Alfan bin Muhammad Zindijali, watoto wanaozaliwa kwenye mji wa Sheikh Saleh bin Muhammad Nabahani, watoto wanaozaliwa kwenye mji wa Sheikh Umar Himidi Mkunda, watoto kweli kweli, watoto hawa wanafanya matendo ya liwati katika mji huu. Tumenyamaza, hatusemi, hatusikitiki, hatulaumu, hatuinui mdomo. Kuna mji unaitwa Sodom. Ilifanyikaje? Ilipofanywa dhambi ile, siku ile Mungu anamtuma Jibril, anamwambia nenda Sodom, kainyanyue Sodom yote ilivyo, ipaishe juu zaidi ya kilomita 40 50, halafu uigeuze uifanye juu chini. Hiyo ndiyo adhabu yao watu hawa. Na wanaofanya research wanakubali kwamba mji ule wa Sodom mpaka leo unawaka moto. Mtume anasemaje? Uktulu alfa'il wal maf'ul bih, mtu mwenye kufanya tendo hilo au wawe mfanyaji na mfanyiwa.
Ja'alna 'aliyaha safilaha.
Akasema Sheikh hapo, ja'alna 'aliyaha safilaha. Mimi sasa tumshukuru Mungu, zawia hizi zipo, bila hizi zetu tungeshaangamia. Hawa kila siku wanaposema dhukurullah la ilaha illa Allah, na bado kuna watu wengine wanalaumu. Ombi langu, kullukum ra'i wa kullukum tuanze kukataa au tuendelee kukataa. Najua mnakataa, tuendelee kukataa ndani ya majumba yetu. Tusiruhusu upuuzi huu, tusiruhusu. Namuomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimeambiwa niombe na dua kabisa. Diwani msimama bwana, wake wewe ni kiongozi hapa. Haya, toa salamu niombe dua.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Basi tuombe dua, tusomeni wal asri lilafi na qul a'udhu birabbil falaq, kisha tumsalie Bwana Mtume, alafu kila mmoja atie nia yake. Si tuliokuja kutoka safari, Mungu atufanyie wepesi, safari yetu iwe nzuri na jambo lilotuleta lifanikiwe. Na hiyo sababu ya kutokatika isiwe nguvu ya soda, lifanyike miraran. Lakini tutie nia, Mwenyezi Mungu amrehemu mzee wetu na familia yake, Mwenyezi Mungu ainawirishe, Mungu aiongoze, Mungu aitie nuru, awafungulie kipato waweze kuyafanya haya kila mwaka, na Mungu aendelee kuwapa umoja na mshikamano. Tutie nia, Mwenyezi Mungu aibarikie zawia yetu, aipe nguvu na mashehe wake na vijana wake, Mwenyezi Mungu awaimarishe. Lakini tutie nia, Mwenyezi Mungu atuondolee balaa la liwatu katika mji wetu na mkoa wetu. Lakini Mungu atusalimishe wa Tanzania, nchi yetu idumu amani yake na udumu utulivu wake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bilafi wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allati tanhallu bihi al-'uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnu al-khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhati wa nafasi bi'adadi kulli ma'lumin lak.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma salli ala ruhi Muhammad fil arwah.
Amin.
Wa ala jasadihi sayyidina Muhammad fil ajsad.
Amin.
Wa ala qabrihi sayyidina Muhammad fil qubur.
Amin.
Rahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Hasbi Allah wa kafa.
Amin.
Hasbi Allah wa kafa.
Amin.
Sami'a Allahu liman da'a.
Ya amin.
Wara'ahu muntaha.
Ya Rabb.
Wala duna Allahi malja.
برحمتك يا أرحم الراحمين. يا من يرى ما في الضمير ويسمع.
آمين.
أنت المعد لكل ما يتوقع.
آمين.
يا من يرجى للشدائد كلها.
آمين.
ثم الصلاة على النبي وآله خير الخلائق شافع ومشفع.
آمين يا رب.
برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤminat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات. يا قاضي الحاجات. يا كافي المهمات. برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Alhamdulillah rabbil alamin. Bwana aliyetuombea dua anaitwa Sheikh Hussein Amiri Maftaha. Huyu ni mtoto wa Sheikh Amiri Maftaha Mwanza, lakini wale ni wa Manyema, na yeye nadhani ilikuwa hajaingia ingia hapa, ndio mara yake ya kwanza kwa tamasha hili. Lakini leo amefika, jana alipofika habari zikaenda kwa Biwembo pale. Zilipofika pale kwa Biwembo, mtoto wa Mzee Zakwani, akaanza kulia, kumbe kile kizazi kinaungana na hichi. Leo ndugu wameonana, alafu mtu anakaa pembeni anabeza tamasha. Salamu alaikum.
Salatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Salatu wassalamu alayka ya